Mvua inayozungumzwa ni upako, ni nguvu ya Mungu inaponyesha, kila kitu kinachipuka. Soma tena hiyo Mwanzo 2 huo mstari wa 5.
Mstari wa 5 sema, hapakuwa na mche wa kondeni bado,
Naomba usikilize vizuri. Hiyo ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5. Hapakuwa na mche bado,
wala mboga ya kondeni haijachipuka,
wala mboga ya kondeni haijachipuka,
kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua,
kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua,
wala hapana mtu.
wala hapana mtu wa kuilima. Sema mwenye kulima nipo. Sema mwenye kulima nipo. Mwenye kufanya biashara nipo. Mwenye kuhubiri nipo. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie Baba nipo. Nyesha sasa. Naomba nisikilize kidogo. Kwa nini hapakuwa na mche? Kwa sababu Bwana Mungu alikuwa hajanyesha mvua. Leo nazungumzia upako wa Roho Mtakatifu utakaonyesha hapa kama mvua, kila kitu kitachipuka ambacho ni chema. Haleluya. Bahati nzuri ni hii, mwenye kulima upo, mwenye kufanya biashara upo, mwenye kuolewa upo, mwenye kuoa upo, uliye tayari kuanzisha huduma upo, uliye tayari kwenda kuhubiri upo. Sasa aliyebaki ni nani? Sema ni Bwana Mungu kunyesha mvua. Na wewe tayari si upo? Na wewe uko tayari kupokea.